Smile on SKG TV.
Ni katika harakati za kutembea huku na huku huko wilayani Sikonge, kata ya Igigwa, kijiji cha Tumbili, nilifanikiwa kukutana na dada Tabu Rajabu Kondamoyo aliyepata baraka ya kujifungua mapacha watatu. Pamoja na kupata baraka hiyo, hali halisi ya maisha ya familia ya Tabu Rajabu Kongamoyo hairidhishi, na hii kupelekea watoto hawa kuishi katika hali ambayo si nzuri. Nilipata wasaa wa kukutana na wazazi wa Tabu Rajabu Kongamoyo na kuweza kuzungumza hali halisi ya maisha yao ya kila siku.
Kwa kweli mimi binti yangu amepata bahati ya Mwenyezi Mungu, amejifungua watoto watatu. Wa kwanza wa kike ndo Kulwa, wa pili Doi ndo mwanaume, wa tatu naye ni wa kike. Sasa mimi kama babu yao kwa kweli sina uwezo wa kuwatunza hao watoto pamoja na mama mtu. Kwa maneno, naomba serikali initazame kwa macho yote mawili, kwa kweli inisaidie, kwani mama mtu analalamika maziwa hana, ni kunyonywa usiku wote mchana kutwa. Kwa hiyo sasa naiomba serikali inisaidie ili tuwakuze hawa viumbe. Hii ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mtoto ni taifa la kesho. Kwa kweli naomba msaada kwa yoyote atakayeguswa na hili. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Namba za simu 062 71 78 87 0. Naona nimeeleweka. Kwa msaada zaidi, Watanzania wote wana kata ya Mole, kata ya Igigwa, huko ndiko aliko olewewa binti yangu. Kwa hiyo naombeni msaada kwa yoyote yule litakaye mgusa. Asanteni sana Watanzania kwa kunisikiliza.
Mimi ndio mzazi wa huyu binti aliyejifungua watoto watatu mapacha. Kwa hivyo sina mimi cha kuwasaidia hawa watoto pamoja na mama yao. Nachokiomba serikali kama serikali iniangalie kwa macho yote. Naomba msaada kwa Watanzania wote watakaoguswa na hili swala. Kopo hili linauzwa 24,000. Mimi kama mimi na hali yangu hii ninayo. Hebu naomba jamani mnisaidie Watanzania. Sina cha kuwasaidia mimi hawa watoto jamani. Naomba msaada kwenu Watanzania, mniangalie. Kopo hili ni siku mbili tu jamani linaisha. Tawasaidiaje mimi hawa watoto? Sina. Kwa wiki makopo mawili. Na kila kopo 24,000. Kwa wiki, kwa mwezi. Sina cha kuwasaidia jamani. Nawaomba Watanzania atakayeguswa na hili swala jamani, nawaombeni. Niko chini ya miguu zenu, mnisaidie. Sina mimi pa kushika mimi kumsaidia mtoto wangu pamoja na wajukuu zangu. Naomba mnisaidie jamani.
Lakini pia nilipata nafasi ya kukutana na Tabu ambaye alikuwa na haya ya kueleza.
Mimi ndo mama niliyejifungua watoto watatu. Naomba msaada wa Tanzania. Sina msaada. Watoto wangu usiku kucha wanalia, maziwa hawapati, maziwa yanakauka. Mimi mwenyewe mama yao sina lishe. Inatakiwa nipate lishe ili niwahudumie watoto wangu. Kopo la maziwa ni shilingi 24,000 na mimi sina uwezo wa kuipata 24,000. Kwa lenyewe linamaliza siku mbili. Kwa hiyo naomba mnisaidie, namshukuru Mungu amenipatia watoto watatu, naombeni mnisaidie.
Kutokana na maisha anayoishi Tabu Rajabu Kongamoyo na familia yake, maisha yao kwa ujumla yamewagusa pia majirani wanaoishi hapo katika kijiji cha Tumbili. Na hapa nilikutana na dada Agnes ambaye aliweza kuelezea hali halisi ambao wanakumbana nayo Usiku na mchana mara baada ya kuzaliwa kwa watoto hawa mapacha.
Mimi ni jirani wa huyu mama aliyejifungua watoto watatu. Kwa kawaida, kwa kweli huyu mama anahangaika sana na anapata shida kiasi kwamba usiku halali, mchana yani kulala kwake ni kidogo angalau. Watoto hawa hawashibi kabisa. Ukiangalia na hali yenyewe ya maisha hairidhishi kabisa. Tulijitahidi sana tukafanya mchango kidogo tukawanunulie maziwa ambayo ya nani ya unga. Kopo lenyewe la maziwa bei yake ni 24,000. Sasa tutaweza huwa uwezo wa kununua kopo hilo na hela hatuna. Jamani, tunaomba msaada wa Tanzania wenzetu mtusaidie. Kwa yote ambaye itakayemgusa hili, tunaomba mchango wake atuchangie.
Lakini pia nilipenda kufahamu ni kwa namna gani serikali ya kijiji iliweza kutambua changamoto hii inayokumba familia ya Tabu Rajab Kongamoyo mara baada ya kuzaliwa watoto hao watatu, ambapo hapa nilikutana na mwenyekiti wa kitongoji cha Tumbili ndugu Mashaka.
Kweli yule mama amefika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji kuhitaji msaada kwa sababu amejifungua watoto watatu. Kulingana na hali yake, sisi kama serikali tumeona upo umuhimu wa kumsaidia kumpeleka kwenye serikali kuu ili akapata msaada zaidi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.